Natamani unifafanulie kwa ufafanuzi yakinifu kabisa kwamba unaposema kwamba Azam wana shida ya uongozi, ni shida gani specific, na maybe itatusaidia kama pia ukitoa mfano wa shida hiyo hiyo kinyume chake kwa hizi timu ambazo zinafanikiwa, mathalan kama Simba na Yanga, kwamba ni exactly kitu gani ambacho kinakufanya useme kwamba unaposema kwamba lakini lazima tuseme ukweli, ni kitu gani ambacho uongozi wa Azam haufanyi ambacho labda Yanga kinafanyika?
Okay. Kuna vitu baadhi, swali yako ni zuri sana. Wa Azam wanakosa kiongozi ambaye ana vision ya kesho.
Vision.
Ya kesho ambayo ni bora zaidi. Wanakosa kiongozi ambaye ni katili. Umeambia nitolee mfano. Kwa mfano, misimu mitatu iliyopita Yanga wameachieve, ndio timu ambayo imekuwa inafaulu sana kwenye ligi ya ndani na kimataifa. Baada ya ule msimu juzi kufanikiwa sana, walimpoteza kocha Nabi, wakampoteza Feitoto, wakampoteza Fiston Kalala Mayele. Kelele zilikuwa ni nyingi kwamba Yanga inakwenda kufanyaje? Kuteketea. Lakini kwa sababu wana kiongozi ambaye ana vision ya kesho, aliingia sokoni akachukua wachezaji, ndo tukaona wanakuja kina Maxi Mpia Nzengeli, sio akina Pacome. Msimu uliofuata Yanga wametoa ubingwa.
Lakini hawakurudi kwenye fainali.
Msimu huu tunaona pia wanachofanyaje? Wanachokifanya. Si ndio? Ndio huyo huyo kiongozi ambaye amewahi kutoka sasa kwenye ishu ya ukatili. Akiwa Rwanda, Yanga wameenda kucheza na Zamalek, akasema mchezaji yoyote ambaye anajua hayuko committed na hii timu ni bora aondoke. La sivyo atafungiwa vilabu.
Huo ndo ukatili unaosema.
Ile of course hiyo ni kauli, ni message kubwa sana kwenda kwa wachezaji. Unapozungumza ile kauli mbele ya umati wa watu ni kauli ya kikatili sana.